Hello, mambo vipi mtazamaji, mfuatiliaji wa Family TV Online. Mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera iliyoko ni Mr. G, ila usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vitu vyetu kwa uharaka kipindi ambacho tunataka kuvipandisha. Sasa kwa siku ya leo mtatumia nafasi ya kumpigia kijana wangu. Kijana wangu ambaye anayeumizwa sana kwenye mahusiano. Ya dogo huyu anaumizwa sana kwenye mahusiano. Sasa kwa siku ya leo nabidi kwa nimsogeze hapa kwenye vipindi vyetu vya Family TV Online, nitampigia simu. Unajua mambo ni mengi sana, kutoka state kwenda ingine state inakuwa inagharimu ni muda. Kwa hiyo inabidi tuwasogeze hata kupitia simu, inakuwa inasaidia upande mmoja ama mwingine. Basi nisiwe mwongeaji sana, acha nimsogeze kijana wangu hapa. Ya. Tuone kijana atakapopokea simu tuweze kupiga naye mastori. Yo, mambo vipi bro?
Poa, ni aje kijana?
Fresh kwema?
Kwema kabisa bro.
Yes, ningetaka kujitambulishe kwa majina, sijui unaitwa nani?
Yuko majina anaitwa Crazy Rich Mluma wa soka wadi mo, kijana fulani mnyamwezi fulani ambaye anakula poa.
Si mmesikia jina gisi lilivyo ndefu na ndio gisi anavyoumizwa kwenye mahusiano, na ndio sababu ya mimi kumsogeza hapa kwenye vipindi vyetu.
Da.
Yeah, poa bro. Sasa mimi nisiwe mwongeaji sana. Crazy Rich ni mtu aina gani na watu wanakuchukuliaje na unapendaga watu wakuchukuliaje wewe kama wewe?
Oh, kwanza mi ni mtu ambaye sipendagi dharau bro, maana nawaga ni mtu ambaye najikubali sana, alafu ni mtu ambaye natesekaga na mapenzi sana, napendaga sana alafu nateseka sana.
Okay. Hivi inawaga sababu gani ambayo inakuwa kupelekea wewe una break up sana na mwanamke, ama sababu gani ambazo wanawake wako ambao unaona break up nao wanakuwa wanakufanyizia mpaka unafika kuna nini kuachana nao?
Sababu ni wanawake wanashindoga kunielewa bro, so mi sipendagi nikuwe na date na mwanamke huo unaposti posti vitu ovyo ovyo, utakuta hata wanaume hata kaka yako nikiwa na date na wewe usiposti hata kaka yako kwenye WhatsApp yako, maybe ni mute.
Kwa hiyo
Ukiona tu mwanamke posti posti ovyo ovyo hivyo, shida tayari.
wewe hauwezi ukamruhusu mwanamke wako kuwa na posti sana.
Nao aposti mambo mengine, lakini asiposti mwanaume bro, hata wewe kaka yake wana sikubali hiyo.
Bah, ni hatari. Kwa hiyo tu ndio inakuwa sababu ya wewe kutuma una break up na mwanamke.
Yeah, na break up kumeumbwa bro.
Eh?
Inafika kipindi ku break up kumeumbwa, inafika kipindi lazima mtachokana tu
Oh.
na mnaamua kuachana eti.
Sawa. Hivi ukiwa kwenye mahusiano, huwaga unapendaga mwanamke wako akufanyizie kitu gani ili uhisi kuwa kana kwamba sema umependwa?
Aniheshimu cause nikimwambia kitu anikubalie na anielewe.
Akuheshimu. Na hivi kitu gani ambacho ukishakuwa uko kwenye mahusiano haupendagi like kumfanyizia mtu wako ama mwanamke wako?
Oh, sipendagi kumcheat.
Haupendagi kumcheat. Kwa hiyo wewe ukiwa kwenye mahusiano na mwanamke mmoja basi umerizia.
Ja, nimelizia maana nikipenda mi napendaga mazima.
Okay, sasa unawashauriaje wale ambao wanaoga na cheat? Unawashauriaje kwanza kwa muda huu ambao tuko nao hapa?
Mi ningependa wala kuchiti wachiti tu bro, mwanaume akosagi kuchiti, akosagi kuchiti.
Kwa sasa wewe okay, mwanaume wako sasa kucheat. Sasa wewe unawezaje sasa kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mmoja na unashindwa kumcheat?
Of course kila mtu na alivyoumbwa kwanza, maana mi na roho yangu mi nikiwa kwenye mahusiano natuliaga sana, lakini japokuwa wanaume tunakoga tuna hali za kutamani, lakini sio kwamba nikitamani mwanamke na naweza enda kumwambia yule mwanamke nampenda, no, lakini nakuwaga natamani. Lakini kwa wale ambao wanakuwaga na chiti bibi zao waendelee tu kuchiti, maana kama unaona bibi wako anazingua, chiti bro, chiti, hiyo ni ruhusa kabisa.
Yaani sababu nyingi sana ambao wage napelekea vijana kuchiti, ama wewe unaweza ukasema kwamba sema sababu kubwa ambayo inakuwa kupeleka wewe mpaka ukachiti, yani na kwa sababu tu ya maelewano na wewe na mtu wako haiko sawa, ama mwanamke wako mpaka afanye tukio nyingine la tofauti na hilo ndo unamchiti.
Yeah. Of course, mi kwanza nikianza kudeti na mwanamke napendaga niishiishi naye na amani amani, tusiwahi kukorogana. Siku tukikorogana tu na ndio siku tutaachana. Hata tukisameana itapita siku ngapi, lakini ujue tu tushaachana hivyo. Yaani nitaanza kuishi na, lakini ujue tumeachana kitambo sana.
Okay, hivi na maswali nyingi sana tofauti tofauti. Tunaweza tukalenga sana kwenye mahusiano yako, sababu ya wewe kuachika, kwa maana wewe ndio mtu wa kwanza kulilia sana mapenzi kwa status.
Ndio.
Okay, tunaenda kwenye skendo moja. Hivi sababu gani ambayo ilikupelekaga wewe na mwanamke wako wa Dimoi mkaachana?
Kwanza sababu ilikuwa ni kanamke fulani, kuna kanamke kaliingilia yale mahusiano akatuchonganisha hadi mimi na yule mwanamke tukaachana of course.
Kana mke fulani, hauwezi ukakataja.
Yes. Naweza nikakataja kwa mimi nakaogopa.
Unaweza ukatutaja naye hapo ili tuweze kujua msanuaji ambaye alisanuaga mahusiano yako yakawa yani yakavurugana na ule mwanamke wako wa like wa Dimoi.
Of course yule mwanamke, japokuwa yule mwanamke alikuwa ni mwanamke wa mambo mengi, alikuwa mwanamke kwanza anapenda social media sana, afu ni mtu ambaye shapitia mengi, lakini mimi nilikuwa na date naye na nilikuwa najua utamu ambao nilikuwa naupata pale, lakini ukatokea kanamke fulani hivi kanaishi Dimo, kanaishi Oxford, kanaitwa Karei.
Yeah.
Kale kanamke sijui kalikuwa kananitaka, sijui kanakuaga vipi, kakaanza kuja kuniambia mimi, oh, ule girlfriend wako huku hivi, achana naye. Kanaenda tena kwa ule girlfriend wako, bila ile mimi nitasema, kanaenda tena kumwambia ule girlfriend wangu alisema hivi, alisema hivi, achana tu naye. Yani nilikuwa shindwa kuelewa kama kalikuwa kananitaka mimi, yani kama kalikuwa kapenda relationship yangu mimi na ule mwanamke, ndio nilishindwa kuelewa, na hiyo ndio ilikuwa ni chanzo ya mimi kuachana na ule mwanamke.
Kwa hiyo mtu mwingine ndo alikuja kusanua mahusiano yenu na akatuma mahusiano yenu amevunjika kabisa.
Yes, yeah, hiyo ni kweli kabisa.
Oh, sawa sawa.
Ya mtoto mchonganishi sana.
Mpaka unafikia, okay, mpaka unafikia kuja kusema kwamba sema wewe mwanamke wa Rockford ambaye anaitwa kama ni Ray.
Ndio Ray.
Yeah. Alivyokuja kusanua mahusiano yenu na kuja kuyaharibu kabisa, vipi? Ulikuwa unaona ni skendo za yeye kukutaka ama vipi? Ama ndo vile nyota ilikuwa bado inang'aa?
Kwa anaposti hadi kwenye WhatsApp zake, ananiposti mme na screenshot ninazo mpaka leo, ukitaka proof nitakuonesha. Alafu ni mwanamke ambaye nikikuwa na date na mwanamke labda nishaga nikaachana naye, yeye akisikia niko na date na mwanamke fulani anaenda kumtumia video zangu za wanawake zangu wa zamani.
Yeah.
Alafu kuna siku moja niliwahi kwenda kwao nikashika naye video huyo mwanamke huyo huyo Ray huyo.
Yeah.
Ile video anafanyaga akijua mahusiano yangu, anamtumia ule mwanamke wangu ambaye ana date naye ile video, kama anakuwa anafikiria nini, kama anawazaga nini, kama apendagi mimi ni date, ndio nashinda kumuelewa ule mtoto.
Kwa hiyo sasa wewe hujawahi kutamani kudate naye?
Ah bro, ule ni mtoto bro, yuko under age sana, hana idea hata pale kwenye iko.
Ana ID?
Yeah, hana idea man.
Kwa hiyo huyo wa Dimoyo ambaye ulikuwa na date naye, okay.
Sitaki kesi.
Huyo wa Dimoyo ambaye ulikuwa na date naye ndo yuko na ID?
Ah, ule dem of course amejielewa afu sijui maana yuko like 17, lakini ule nadhani akosi ma 14 15.
Ba, ni hatari sana. Okay, hivi unaamini kuwa ukishalala na mwanamke wako kwenye call kama gisi wengine wanavyokuwa wanalala na watu wao kwenye call, ndio kuwa kuna kwamba seme aweze akakuchiti ama mwezi ama like aweze akakuchiti kulala na mwanamke kwenye call
Yes. Anaweza akanichiti of course, anaweza akanichiti, lakini
na wakati mnalala kwenye call,
yeah, mwanamke ana njia nyingi za kuchiti bro. Anaweza ako na uwezo wa kuongea na boyfriend wake mwingine akamwambia subiri kwanza ningae naongea na mama yangu mdogo. Anakia anamwambia hivyo, anakia kuongea na wewe tena, wewe naye anakwambia subiri kidogo nitakupigia, niko na kazi. Anaenda anaongea na ule wa baby good night, good night, anakuja kwako, anakuja kulala na wewe kwenye call.
ba, inakuwa ni kipengele sana. Kwa hiyo
Yeah, kwa hiyo ni lazima kuchitiwa.
okay, kwa hiyo mwisho wako wewe kupigwa tukio na mwanamke ilikuwa lini?
Kwa mwisho of course sikumbuki kama ilikuwa ni lini, lakini nakumbuka shai kupigwa tukio bro. Da.
Tukio gani hiyo ambayo like uliwahi kuipigwa na ilikuwa kipindi gani na yani tuweze kujua, maana wewe ndo mtu mwingine.
Bro, nilikuwa na date na mwanamke fulani hivi.
Yeah.
Huyu mwanamke bana, tulikuwa tuna date tu vizuri, alafu kuna rafiki yangu mmoja akanitumia video zake za utupu bro.
Za mwanamke wako ambao uko na date naye.
Yeah. Ah. Akaniandikia eti bro, si demu wako huyu. Nikamkana ule bro, ni rafiki yangu sio demu wangu huyu man. Hadi zile video nikakaa nazo nikazikaushia tu, nikazikaushia, sikumwambiaga yule mwanamke kama na video zake. Lakini kadri siku zilivyokwenda yule mwanamke nikajikuta anaanza kama kunipandishia pandishia sana hivi, kujifanya ananielewa elewa sana, kunimudu hivi. Ah, nikamtumia ile video nikamwambia, unajua kama mimi ni video zako ninazo, lakini naamua sitaki kusema tu. Unajua hivyo, ulitoa wapi? Nikamwambia yeah, video zako haikosi hata Mwezi mmoja hivi na hizo video, lakini sitaki kuzivujisha au kusambaza kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda. Kwa hiyo tulia mama. Sasa hicho kitu kiliwahi kunisumbua akili sana. Imagine una date na mtu afu una video zake za utupu ametumia na mtu mwingine bro. Inasumbua sana.
Okay, tunaenda kwenye swali nyingine hapa ambalo limeonekana hivi. Kwa nini madada wengi sana ambao wapo hapa USA hawataki kuwa kwenye mahusiano, sawa?
Mm.
Na wakiwa wanaangalia kwa kuna kwamba seme huyu mwanaume yuko na malengo na mimi ama hana malengo na mimi, wanalenga tu yani kudeti na mtu kwa sababu ya kumtolea zile shida.
Mm.
Mfano unaweza ukamuzia kitu fulani ka kitu fulani, like kwa nini inakuwa hivyo sana kwa madada zetu?
Kwanza madada zetu hapa Marekani, shida kitu kinachowasumbua ni tamaa bro.
Tamaa yani ndio inapelekea mpaka mwanamke wako like kwa sababu hakumpashia kitu fulani anakubreak up ama anakuchiti kwa sababu hakumpashia kitu fulani,
Yeah. Yeah, ni tamaa kwa sababu wanawake wanakuwa kwenda na upepo na wanawake wanaweza kadeti na mtu mwingine kufatana kitu kidogo tu cha kushawishiwa tu na akakubali bro. Wanawake mingine niweza nikawaambia tu dada zetu hapa Marekani wapunguze tamaa, wana tamaa sana ya vitu.
kwa sababu nyinyi wanaume wenye malengo na wanawake mupo.
Ya sisi watu ambao tuna malengo yetu. Sasa hivi mi mwanamke wote au mwanamke ambaye na date naye kwa sasa nikisema akajichanganya changanya hivi akipigwa mimba mi nachukua bro.
Yeah. Kwao ni mzuri, mumeriziana yani tuseme kiufupi.
Hatujariziana kivile, maana nipo tu na date. Mimi sijawahi kusema mwanamke wote ambaye na date naye labda sio mzuri au tujariziana. Ikitokea nimempa mimba namuoa tu, kwa sababu si kwa jina date labda huyu ndo sitaoa detiji, kwa sababu hata ikitokea ni kwa bahati mbaya nachukua tu bro.
Kwa sababu ya matukio mengi ama
Hela zipo. Ya tukio nyingi bro, nishapigwa tukio sana. Mimi hawezi ukanielewa. Kwa watu ambao wanavyo status zangu za WhatsApp wanaweza kufikiri mimi naachikaga kila siku.
yeah.
Kumbe ile ishaka kwa ni hali ambayo nishakajijengea. Nishapigwa matukio sana, nikaposti hizo status za mapenzi, nyimbo za mapenzi sana. Sasa nikajikuta inakuwa ni fani yangu mimi kuposti posti hivyo. So mtu ambaye ni mgeni kwangu atajua tu kaka anakuwa cheka cheka kila siku ni.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo wewe unaamini kuwa kwako kitu mapenzi ndio uwaga kinawake na kusumbua sana au si?
Oh, mapenzi yanisumbuagi sana kwa sababu nishazoea, lakini kitu ambacho kinanisumbuaga sana na kuaga nawaza future yangu mimi mwenyewe, maisha yangu ya kesho yatakuwa vipi. Kwa mapenzi tena nisumbuagi because nishaanza chukulia ni kawaida tu kila kitu.
Okay, mfano hivi unasema kwako kwamba sema kwa sasa hivi unatazamia sana maisha yako, like maisha yako yatakuwaje kesho, kesho kutwa utakula nini, utafanya hivi vitu kama na hivyo.
Ndio,
Mfano unatengeneza future na mwanamke ya kuwa utamuoa na mmeshakuwa kwenye harakati, sawa, harakati za nyewe wawili kabisa, yani mshafika tuseme mshabobea kwenye mahusiano yenu, na wewe ushasema kwamba sema hapa sidhani kama nitaweza nikatoka wala nitaweza nikachomoka kwenda kwa mtu mwingine, sawa.
ndio, ndio, ndio.
Alafu mwisho wa siku upo kwenye programu hizo, kumbe mwenzako kule ambaye uko naye kwenye mahusiano naye yupo kivingine tofauti sana na gisi wewe unavyofikiria. Wewe unaweza kufanyaje ama unaweza kuchukua hatua gani kipindi unaona kuwa mwanamke wako ambaye wewe unajijengea malengo kabisa, huyu hapa ni mwanamke wangu na ndoto zangu, yeye kumbe kule naye yuko na malengo mengine na mwingine mwanaume. Unaweza kusema nini ama unaweza kusema ama unaweza kuchukuliaje hilo?
Kwanza kwa hii hatua ambayo tumefikia, siwezi nikachukulia labda ni kitu cha kuzingua sana au ni cha kubania au nijisikie vibaya pale. Maana mimi nikideti na mwanamke sijawahi kufikisha miezi 6 na deti na mwanamke.
Kwa sababu
Mwanamke wangu ambaye niliwahi kudeti naye muda mrefu sana
yeah.
nilideti naye mwaka mmoja, na huo mwaka mmoja tuseme miezi 6 tuliachana na ingine miezi 6 tukarudiana.
Kwa hiyo
Na ndo tukakusha, ndo together inakuwa ni kukusanya tu inakuwa mwaka mmoja ya. Sijawahi kudeti na mwanamke muda mrefu sana, labda nikikawia na wewe huyo ni miezi 2 3 basi.
ni hatari sana. Hivi mwanamke yote ule ambaye ushawahi kudeti naye, si eti
Ndio, ndio,
ukadeti naye mkaachana kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe hukuwa unatarajia na yeye naye hakukuwa anatarajia, mmekuja tu kuachana from nowhere ghafla tu.
ndio,
Je, namba zake unaweza ukaziweka kwenye simu yako mkwe mko na viewsiana ma status au
ndio.
Kwanza nachojipenda mi mwenyewe sijawahi kublock mtu yoyote, ni ex wangu ndi nani, sinaga tabia ya kublock mtu. Huwe ni adui yangu, sio adui yangu, sijawahi, sitoblokigi mtu na sitowahi kublock mtu yoyote kwenye simu yangu.
Kwa hiyo upo tayari kuwa kana kwamba simu uone ule ex wako akimposti maimeni wake ambaye ameshakuwa naye kwenye mahusiano kwa sasa hivi?
Niko tayari bro, kwani shingapi? Mi hadi kuna maex zangu wengine, kuna watu marafiki zangu wengine wanapitia kwangu mimi kuwaunganisha na ex wangu na shega tu.
Da, kumbe ushapita matukio mengi sana.
Yeah bro, mi hadi nikitaka kuachana na mwanamke na kwaga nishakuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo nafanya tu kuchange, nitoke humu niingie humu.
Kama mtu ambaye unatoka kwenye gari ili unaingia kwenye nyingine gari.
Yaani nitoke yeah. Kama hivyo natoka tu ndani naingia kwenye gari na sepa, ndio gisi nakuaga. Sijawahi kukaa siku mimi niachike leo na niamke single, no.
Da,
Napenda kila dakika natongozwa na, yani DM zimejaa.
unatongozwa mpaka kutongozwa, unatongozwa na wanawake.
Koze bro, wanawake nitongoza sana tu, wananiambia wote mzuri sana nini bro. Napendwa sana, napendwa na nyota.
Nyota yako bado inang'aa.
Nyota bado iko kali sana bro.
Kwa hiyo hicho ndo unachokivunia hapo, hapo ndo unajivunia au si?
Najivunia na nyota, napendwa na hela pia.
Okay. Hivi mwisho kumuhonga mwanamke wako pesa ni lini?
Of course mi sijawahi kutongoza tudemu ambayo tu hatuna hela.
Kwa hiyo unakuwa unatongoza mwanamke ambaye like yuko unaingia kwenye kampani?
Hamna, ila natongozaga wale wanawake ambao wanakuwa wanajisikia aibu kuniomba mimi hela na anajua anategemea. Unajua bro, changamoto nyingine inakuwaga kwa sisi wanaume ni kumpa mwanamke wako hela.
Kiaje sasa?
Usiwe nikushauria tu kitu kimoja, ukiwa na date na mwanamke akikuomba hela mwambie sina,
Na anajua kwa kwamba simu unaingia kwenye kampani.
na anajua mwambie sina hela. Kwanza mapenzi sio hela, kwanza tambua hicho. Na kingine kitu ile kumzoeza kila kitu kumpa hela ndio shida hiyo bro. Atakuwa anaona siku ambao utakosa wewe kumpa hela, hata hesabu kama ulikuwa unampa, hata hesabu tu aumpatiaji, na wanawake kwa kina rizika bro.
Da, kipengele sasa.
Mi sijawahi nakumbuka mara ya mwisho kuonga mwanamke hela ndefu sana ilikuwa ni ngapi? Ilikuwa ni tori dala 30 ndo nilimpa, nakumbuka hivyo. Na hivyo nilimpa kwa sababu kuna watu tu marafiki zangu walimng'ang'ania sana, bro mpe asukwe mpe, ndo nikamtumia tu, lakini sijawahi kuonga hela ndefu kushinda hapo. Nikikutana na wewe kama nakuja kukuona ndo tutaspend money of course, ukiona ke utapenda ile time mimi nitabuy.
Oh, sasa kijana, tutarajie ndoa lini kutoka kwako?
Oh, kwanza mi niwaambie ndoa yangu bado sana, bado mtarajie tu watoto wenu kuchezewa, dada zenu niwachezee kwanza, ila ikitokea nimepana mimba inshallah tutaoa, lakini sasa hivi bado nipo tu, nipo sana.
Je, okay.
Bado nipo sana.
Okay. Je, upo tayari kumuoa mwanamke mali cash kuliko kuja kupewa kati ya okay, swali inakuja kati ya kumuoa mwanamke kama gisi wengine wanafanyaga wanafaa rambirambi nyingi sana sijui hivi na hivi, na kumuoa mwanamke ambaye yuko ujauzito wako, yupi bora ama kipi ambacho unaweza ukakifanya wewe kama wewe?
Oh, kwanza mimi sitowahi nioe mwanamke ambaye ana ujauzito eti niende tu nichukue mwanamke kwao na namleta bila ujauzito, hapana. Hiyo haitokaa itokee. Na ya pili, sitokaa nioe mali keshi.
Kwa nini?
Sito niwe na hela niwe sina hela, siwezi nikaoa mali keshi bro. Siwezi. Nitachukua kwanza na yeye nachukua na make sure mimba ni ya kwangu, tunapiga hesabu toka siku nilikutana na wewe hadi jinsi hiyo mimba inakuwa miezi mingapi, hadi mimi mwenyewe nimejihakikishia ndo nakuchukua. Bila hiyo bro, utazalia kwenu.
Da, inakuwa ni kipengele. Kumbe vijana wapendi kuoa kwa sasa hivi.
Bro, kuoa kipengele of course. Kwa kuoa tunapenda, lakini changamoto za wanawake, unaangalia mwanamke yupi ambaye atakuwa ni sahihi wewe kumuoa.
Oh. Okay, vizuri sana. Mimi naweza nikasema ni Family TV Online. Sijui kama unaweza kuwa na cha mwisho cha kuzungumza kwa muda huu.
Of course mi naweza tu nikawaambia wanawake Wazidi kupambana
Na waache kukuchezea kiakili, kisaikolojia.
na waache kunichezea, maana washanichezea sana hadi ninahisi nimechoka. Na cha mwisho kuambia mi na hela,
Una hela.
na hela,
Kwa hiyo wanaopenda hela wakufuate ama?
akijisikia kuchezewa nifate, lakini kwa sasa hivi msinifate, na mtu wangu tunaheshimiana, nampenda, of course sitaki kumchiti, ila siku nikiachika nitawatangazia kwenye status ya WhatsApp.
Okay, vizuri sana. Mimi sitakuwa na vingi sana vya kuzungumza. Nafikiria watu wengi wataweza kupata hii story yote ya jamaa kuumizwa sana kwenye mahusiano na anapendaga vitu gani kwenye mahusiano, vitu kama na hivyo. Basi bro, mimi nitaweza kukutekea kwamba siku njema bana.
Asante sana kaka.
Okay. Ya, nafikiria alikuwa ni Crazy Rich ambaye nilikuwa naye kwenye interview yetu ya kwenye simu, ijapokuwa yuko mbali nami, nikaona acha nimsogeze karibu karibu hata kwenye simu tuweze kubonga, kuweze kupiga mastori moja mbili tatu. Basi hivyo nitaweza nikasema usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vitu vyetu kwa haraka. Utakuwa umetisha sana ndugu yangu.